Habari za wakati huu msikilizaji wa Radio Huruma FM, lakini pia kwa yule ambaye unatufuatilia kutokea katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana katika maeneo tofauti tofauti kupitia Facebook, lakini kwa wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube wakati huu, kama bado hujafanya hivyo, basi unaweza ukahakikisha kila mara unatutembelea ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali. Na siku hii ya leo ya kipekee, msikilizaji na mtazamaji wetu, ni kushukuru sana, nikuambie kwamba ninao nafasi adhimu kabisa ya kuweza kukuletea elimu ambayo itakwenda kukusaidia hapo ulipo. Unacho kifaa chako kinaitwa simu, ama inawezekana unatufuatilia kupitia kompyuta yako. Nikwambie hii ni njia ya mawasiliano ambayo huwa inatumika wewe kuweza kupata taarifa na habari mbalimbali. Sijui kama unajua kwamba kuna taratibu ama kuna mfumo ambao umewekwa ama kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuweza kuangalia kwamba mitandao pamoja na njia hii ya mawasiliano ama njia hizi zinatumika namna gani. Kama hilo umekuwa ulifahamu, basi nikwambie tu kwamba leo kupitia Radio Huruma na Huruma Online TV tutakwenda kufundishana na vile vile tutakwenda kuhabarishana, kwa sababu ninaye mgeni ambaye unamuona hapo katika kamera, na wewe msikilizaji ambaye unasikiliza, basi utaweza kusikia sauti yake muda si mrefu. Kuna mada ya muhimu kabisa kwa nyakati hizi ambazo tunaenda za utandawazi. Ni vyema tukaweza kufahamu hili, tuweze kusaidiana sisi kwa sisi, lakini pia tuweze kuwasaidia na vizazi vyetu, nikiwa na maana ya watoto wadogo zetu na kadhalika, ili tusije kuiharibu hii jamii ambayo baadaye tunasema kwamba tunaitarajia na waweze kuongoza wengine. Katika studio ninaye Mhandisi Francis Mihayo. Huyu yeye ni meneja wa mamlaka ya mawasiliano kanda ya Kaskazini. Tutaweza kumfahamu hapa wakati tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na mada ya usalama mitandaoni. Kukuendeshea kipindi hiki na mazungumzo haya, jina langu naitwa Victor Mkelo. Karibu sana tuweze kushiriki kwa pamoja. Unaweza ukaacha ujumbe wako hapo chini ambayo unatufuatilia kupitia YouTube, basi andika maoni yako ni nini kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama saa hii. Lakini kwa wewe ambaye unasikiliza Radio Huruma, pia unaweza kuacha maoni yako kwa nambari yetu ya studio ambayo ni 0717614443. Utuambie nini ambacho umepata. Naamini mwalimu akiingia darasani lazima mwanafunzi mwishoni aseme kwamba mwalimu amenisaidia kitu fulani. Kwa hiyo hali kadhalika kupitia radio nayo tunakaa kama darasa, kile ambacho umejifunza ndicho ambacho tunahitaji kufahamu. Kwa hiyo usisite kuacha maoni yako. Nimkaribishe mgeni wangu katika studio zetu za Radio Huruma aweze kuwasalimia wasikilizaji pamoja na watazamaji wetu.
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio mwenye mamlaka ya kutuamsha salama na kuweza kunipa kibali cha kufika katika kituo chenu cha Radio Huruma.
Amina.
Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwapongeza Radio Huruma, uongozi pamoja na watumishi kwa ujumla, kwa sababu mimi tu niseme kwamba kama ulivyotanguliza kunitaja, jina langu mimi ni Mhandisi Francis Mihayo, meneja mpya wa Mamlaka Mawasiliano Kanda ya Kaskazini. Kwa maana kwamba nimehamia hapa sina hata mwezi mmoja, lakini nimekuja kwa ajili ya kuwatumikia wana Kaskazini, na sisi tuna wajibu wa kusimamia mikoa minne iliyopo kanda ya Kaskazini.
Aha. Ndio.
Kwa Tanga ni mojawapo, tuna Manyara, tuna Kilimanjaro pamoja na Arusha. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, na niwapongeze pia kwa sababu katika kupita pita kwangu nikaambiwa nyinyi ni redio kongwe, kwa maana Radio Huruma ni redio ambazo anzilishi kwa mkoa wa Tanga.
Hakika.
Kwa hiyo hongereni pia, naona mazingira yenu ni mazuri kwa kweli. Mwenyezi Mungu awabariki zaidi.
Amina. Basi mimi kwa niaba ya uongozi mzima wa Radio Huruma niweze kushukuru.
Asante sana na kushukuru pia. Niombe pia sasa tuingie kwenye mada yetu, kwa sababu sisi tumekuja hapa pamoja na kujitambulisha, lakini pamoja na kufanya kipindi kwenye Radio Huruma, lakini mmenipokea vizuri, nimefarijika kwa kweli kwa ajili ya kuweza kuwahabarisha wananchi, kwa sababu hii mitandao ni vitu vinavyobadilika kila sekunde.
Ndio.
Hata tunavyoongea sasa hivi kuna kitu kinabadilika duniani kwenye mitandao. Kwa hiyo na sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano ambayo ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 2003 ambayo ilianzishwa baada ya kuunganishwa.
Lakini kulikuwa na tume ya mawasiliano. Hizi tume zote mbili hizi, kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha watu wanapata habari na mawasiliano kwa wakati ule, ambapo tulikuwa kwenye tume ya utangazaji, tulikuwa na vyombo vya televisheni analojia, lakini na redio zilikuwepo kwa wakati ule. Hatukuwa na redio za kidijitali pamoja na televisheni za kidijitali kama mitandao yenu ya kijamii ndio ulivyotaja hapa. Kwa wakati ule haikuwepo, lakini ilikuwa inasimamiwa na tume ya utangazaji. Lakini ilikuwa na tume ya mawasiliano ambayo wakati ule tume ya mawasiliano ilikuwa kazi yake kubwa ni kusimamia mawasiliano ya simu. Na nikwambie tu kwa wakongwe ambao wanaelewa tulikotoka kwenye masuala ya mawasiliano ya simu, tumepiga hatua sana. Tulianza na zile simu za kukoroga, tukaja na simu za kuzungusha, lakini tukaja na simu za kubonyeza za batani. Zile za kubonyeza, ile ilikuwa mtu ni kazi yako ni kupiga simu tu na kupokea. Lakini wakati ule kulikuwa na burudani pia. Wakati akiinunua ile simu mtu mzima, akienda sehemu za starehe au akienda kwenye mkusanyiko wa watu, anaiweka. Kwa mfano wanaume walikuwa wanaweka kwenye mkanda wake wa suruali inaning'inia pale, na ile ikawa kama fashion, na ile simu sasa ilijulikana kama simu ya mshindi.
Ikawa kama fashion fulani.
Kwa hiyo ni simu kubwa sana. Kwa teknolojia ikaanza kubadilika moja kwa moja. Imeenda taratibu, serikali ikaona ilipofika 2003 ikasema hapa tuunganishe hivi vyombo vikuu viwili. Tukishaviunganisha tutengeneze chombo kikuu kimoja ambacho kitakuwa kinasimamia sasa masuala ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Na ndipo ikazaliwa TCRA. Sasa TCRA ilipozaliwa ikapewa majukumu makuu matatu: kusimamia sekta ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Jukumu la kwanza ni kusimamia sekta ya mawasiliano ya simu na internet. Lakini sekta nyingine ni sekta ya utangazaji wa television. Lakini kuna sekta ya kiposta. Kwenye sekta ya kiposta ni sekta ambayo sisi kama mamlaka ya mawasiliano tunatoa leseni kwa watoa huduma wanaojihusisha na usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Kwa hiyo tunapozungumza vifurushi, na penyewe lazima nizungumze watu waweze kutuelewa, na kipeto maana yake ni nini? Kipeto ni mzigo wowote usiozidi kilo 1. Kwa hiyo ukiwa na bahasha, ukiwa na nyaraka yoyote, ukienda kuipima kwenye mzani ukakuta kwamba inaingia gramu haifiki kilo 1, maana yake tunazungumza hiyo tayari ni nini?
Ndio.
Hiyo tayari ni kipeto. Lakini kifurushi kwa mujibu wa sheria zilizopo za shirika la posta na za kwetu ambazo tunapewa dhamana kuzisimamia, maana yake kifurushi ni mzigo wote usiozidi kilo 30. Kwa hiyo sisi tunajihusisha na usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Na tunasisitiza kama tulivyokuwa kuzungumza huko nyuma, mtu yeyote anataka kusafirisha kifurushi na kipeto ni lazima aende kwa mtoa huduma ambaye ana leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano ili kuepusha usumbufu baadaye unaweza kujitokeza.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuwa tumeunganisha hizi sekta kuu tatu na kuzaliwa hiyo TCRA, sasa tukapewa tena jukumu la kutoa elimu. Na kutoa elimu maana yake tuhakikishe kwamba watu wanazitambua hizi sekta, wanazielewa na kujiepusha na madhara mbalimbali. Sasa kwa leo tunapozungumza usalama mtandaoni, maana yake tumechukua sekta mojawapo ambayo ni sekta ya mawasiliano ya simu na internet. Sasa hii sekta ya mawasiliano ya simu na internet, kazi yake sisi kama mamlaka ya mawasiliano ni kuisemea, kwa maana ya kuzungumza mazuri yaliyopo kwenye hiyo sekta, lakini kuna mabaya pia yako kwenye ile sekta.
Ndio.
Na ndiyo sasa kwa sasa tunaendelea na ile kampeni ya usalama mtandaoni. Na ndugu mtangazaji, niseme tu, tunaposema usalama mtandaoni tuna mambo makuu mengi kabisa.
Ndio.
Kwanza kabisa tuhakikishe kwamba tunakuwa waangalifu zaidi kwenye matumizi ya miamala ya simu. Kwa mfano, unatuma pesa kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine, lakini unatuma pesa kutoka benki kwenda kwenye simu au unatoka simu kwenda benki. Kikubwa zaidi sisi tunasisitiza pale ni aina gani ya neno la siri unaliweka pale. Mnaita password, kwa Kiswahili tunaita nywila.
Nywila.
Nywila ile unayoweka pale iko ya aina gani? Kwanza kwa uchunguzi uliofanyika, wengi sana wasiojua mitandao, ikiwemo mimi na wewe, kwa sababu wewe unazidi miaka 17.
Ndio.
Kwa hiyo nitasema kwa nini nasema hivyo. Kwa hiyo ukiwemo mimi na wewe, wengi sana tunaweka nywila mwaka wetu wa kuzaliwa. Ukiweka mwaka wa kuzaliwa kama nywila, tayari umetengeneza matatizo, kwa sababu sio siri tena. Nikijua tu namba yako ya NIDA, nimejua wewe umezaliwa mwaka gani. Na kama uliweka 1972, maana yake tu na manamba mengine ya kuendelea kule hayana maana.
Lile tunachukua ule mwaka wako wa kuzaliwa, ule mwaka wa kuzaliwa unatosha kabisa kama umeutumia kwenye matumizi ya simu ya kifedha, kwenye matumizi ya benki ya kifedha, maana yake uko hatarini, kwa sababu chochote kinaweza kufanyika, kwa sababu nitatambua tu kwa urahisi. Nikijua wewe ndugu yangu Victor umezaliwa mwaka gani, nitaangalia tunasema huyu Victor ataweza akawa ameweka namba yake ya kuzaliwa, mwaka wake wa kuzaliwa kama neno lake la siri. Kwa hiyo tunawaomba wote walioweka mwaka wa kuzaliwa katika miamala mbalimbali ya kifedha waondoe, kwa sababu ni rahisi sana na si siri tena, na watu wengi wamekuwa wakiibiwa kupitia tu waambia bwana, mimi neno langu la siri kwa mwaka wangu wa kuzaliwa. Hiyo ni upande wa masuala ya matumizi ya kifedha ya simu kwa kwenda benki na benki kwenda kwa simu. Lakini tukija pia kwenye masuala ya internet huku sasa, huko ndo kwenye balaa, kwenye uwanja mkubwa kule, watu wengi sasa wanaingia kule ndani. Hatukatazi kuingia kwenye mitandao kule, lakini unaingia katika madhumuni yapi? Kwa mfano nimesema hapa kwa ufupi tu niseme kuna kundi sasa ambalo linakuwa na uraibu wa matumizi ya mitandao, ni lile la vijana kuanzia miaka 5 huku mpaka 17.
Ndio.
Hawa jamaa wanajua sana mitandao, Victor nikwambie. Hakuna mtu mwingine anaweza kuwashinda hawa jamaa. Kwa hiyo wanajua sana kwa sababu wana uwezo, wanataka kujua udadisi kwa undani zaidi. Na kibaya zaidi, sisi wazazi, hata malezi yetu ya watoto wetu tumehamisha kutoka kwenye malezi ya kawaida, tunafanya malezi kwa kutumia mitandao.
Mitandao.
Mtoto anaweza anajua kabisa baba huwa anarudi saa 11 au saa 10 kutoka kazini. Mtoto utakuwa yuko macho. Ukichelewa anajua kwamba baba yangu leo amechelewa, sitaweza kupata simu, au mama kachelewa, sitaweza kupata simu kwa ajili ya kuangalia kwenye mitandao kuna nini. Angalizo, watoto wale tusiwanyime vile vifaa janja, lakini tuwaandalie zile programu ambazo haziwapeleki wao moja kwa moja kwenda kuzitafuta kwenye mitandao. Kwa hiyo kama una game, uzidownload zile game ziwepo pale, lakini unapokuja mtoto usimpe mtoto mwenye simu ambayo ina mtandao tayari, uondoe ule mtandao kisha umpe aweze kuchezea, lakini usimpe, kwa sababu ukimpa yule mtoto ana uwezo wa kwenda ndani zaidi na kwenda kuchungulia kwenye kurasa sasa ambazo zinaenda kumharibu kisaikolojia.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini vile vile kundi lingine linalojua sana matumizi ya simu, Victor, nikuhakikishie ni kina mama. Kina mama wanajua sana matumizi ya simu.
Acha.
Kwa sababu gani? Wewe ukitaka kujua tu, sijajua kama umeoa, lakini ukitaka kujua wewe nenda nyumbani utengeneze neno la siri ambalo mama halijui, halafu ujifanye huko pembeni, yeye anakutazama tu, unazungusha zungusha vidole vyako, iweke pale simu, ukitoka ana uwezo wa kuichukua. Wengine wana ule mtindo wa kusema, labda yuko hapa kwenye kituo chenu cha redio hapa, anasema bwana, mimi nataka kufanya nini?
Ndio.
Ninataka kuja. Anasema wewe si ulisema redio Huruma huwapendi, sasa umekuja kufanya nini? Kwa hiyo taarifa zote muhimu ambazo tunatakiwa kuziweka mtandaoni ziwe ni chache kuliko taarifa nyingi. Ni bora ukatunza sehemu nyingine kuliko kutunza kwenye mtandao, kwa sababu mwisho wa siku taarifa zile pia zinaweza kuingiliwa. Watu siku hizi wanalalamika, wanadukuliwa, wanaingiliwa kwenye mitandao. Maana yake ni kwamba ule urahisi wa kuweka taarifa nyingi kwenye mitandao inaweza kukuletea madhara baadaye. Yeah.
Basi ni elimu kubwa ambayo tumeweza kuipata. Kumbe haya mambo mtazamaji pamoja na msikilizaji, yana madhara hususani kwa sisi vijana ambao baadaye unasema kwamba nitakuja kufanya kazi huko chuoni. Kuna vitu vya ajabu ajabu umevifanya, ama kuna maandishi yale maneno unaandika ya kukashifu labda shirika ama kampuni fulani, baadaye inatangazwa nafasi ya kufanya kazi, unaenda pale unashangaa unanyimwa kazi. Unasema mimi na mkosi gani na nuksi gani, kumbe kuna kitu ambacho amekiharibu. Kwa hiyo tujifunze namna gani ya kuweza kutumia hii mitandao ili iweze kuturahisishia. Lakini linapotajwa neno usalama, hapo panahitajika ulinzi. Na kama panahitajika ulinzi, ina maana pana hatari. Bado watazamaji na wasikilizaji tunapenda kufahamu kwa niaba yao na wauliza na kuuliza ndugu yangu tuweze kujua hatari gani ambayo ipo katika mitandao zaidi ya haya ambayo umeeleza.
Kwanza kabisa tunaposema usalama, maana yake ujilinde wewe mwenyewe. Sisi kama mamlaka ya mawasiliano kazi yetu ni kusema. Ni kusema kwa maana ya kwamba tunasema kwa sababu tumekasimiwa madaraka ya kusema kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Kwa hiyo tunachokisema tunawaelekeza kwa umakini. Kwa mfano, Unaposema kuna hatari gani? Hatari ziko nyingi sana. Watu wameibiwa, watu wamezalilishwa kwenye mitandao. Na ukiangalia kudhalilishwa, maana yake ni kwamba ameruhusu yeye kudhalilishwa. Nitakupa mfano mmoja tu, kwa sababu ni lazima tuwaambie watu ukweli. Kwamba mfano mmoja ambao ninao mimi, ambao nimetoka nao huko nilikokuwa, maana yake ni kwamba kilitokea mtoto wa kike anasoma St. Augustine, sawa, ya branch mojawapo. Kilichotokea ni kwamba waliweka picha za ajabu kwenye mitandao na hazikuwa siri. Umeona? Zile picha zile mpaka sasa hivi zinawasumbua kama mnatambua. Lakini achilia hivyo, kuna picha pia ambazo zinapigwa na watu. Wewe unapiga picha alafu na posti picha yangu, nani kakupa ruhusa? Kuposti picha yangu mimi ni lazima wewe uwe na idhini ya kwangu. Kwa hiyo kupakia picha, wewe unakuta pale nimepata ajali, nimepata nini, unanipiga picha unaniweka kwenye mtandao. Nani kakupa hiyo ruhusa? Sheria ya makosa mtandaoni ya mwaka 2015 inasema ni kosa kuchukua picha na kuipandisha kwenye mitandao bila mwenye picha kuwa na idhini.
Idhini.
Lakini si hivyo, kuna watu wengine wametapeliwa. Nikikupa stori ya dada mmoja alikuja pale ofisini analia. Yule dada aliomba urafiki kwenye mtandao wa Facebook. Akasema ndio, Victor mimi nakufahamu ndio. Akakubali. Sasa alipokubali, kilichofuata baada ya siku mbili tatu anakuambia unajua mimi ni mfanyabiashara napenda sana kuchati, unahitaji vocha nikutumie? Ndio. Akatumia 20,000. Akakubali. Baada ya wiki tatu yule jamaa akamwambia unajua nilikuwa nimesafiri, nimekumisi nini nini. Sasa bwana naona wewe huna bando, naomba nikuunge bando la mwezi. Akaungwa bando la 30,000. Wakaenda, akamaliza miezi mitatu. Mwezi wa tatu kwenda wa nne, jamaa ikaibuka tena. Likamtumia 50,000. Akamwambia leo ni weekend, nenda kaburudike. Lakini naomba nipate email yako ili niweze kukutumia kitu kizuri zaidi kwa sababu nasafiri naenda Dubai. Umeona? Akamtumia ile email. Jamaa akapotea mwezi mzima. Ulipoibuka mwezi mwingine akamwambia nimerudi, nimekuletea zawadi na nini, basi nimekutumia sample ya hiyo zawadi, nitakutumia kwenye parcel. Amemnunulia nguo, sawa, pamoja akaweka ndani, sawa, akaweka na saa ndani, akamtumia ile parcel kutoka Dar es Salaam. Ikafika Mwanza. Alipofika tu Mwanza, hapo akamwambia nimekutumia kwenye email na picha ya zawadi zingine za baadaye. Akawa amemtumia. Akamaliza wiki mbili. Alipomaliza wiki mbili akarudi tena akamwambia basi bwana, usiku leo nitakuwa na chati na wewe. Ninaomba utanijibu kila ambacho nitakuwa nimekutumia. Kumbe usiku ulipofika saa 5:30, ninajua wewe huyu dada atakuwa amechoka amelala. Alichokifanya akaanza kuriseti password ya email yake. Kwa hiyo alichokuwa na seti password ya email, alivyo reset ile kodi ya kuriseti sinakuja kwenye simu yake. Na yeye anajua huyu jamaa alishaninunulia akanipa na zawadi, akamwambia samahani, nimekosea, naomba unitumie hiyo message iliyoingia kwenye email, kwenye simu yako ya message. Usiku saa 6 mdada wa watu kalala, akachukua akatuma. Ile kutuma jamaa akabadilisha password. Maana yake akawa anamiliki sasa email ya kwake. Ambapo kwenye email dada wa watu amepakia vitu hivi. Kaweka vitu vingi kweli kweli. Sasa kilichotokea akariseti ile email ya akaunti yake.
Email, ndio.
Kwa hiyo akawa yeye ndio mmiliki wa ile email. Kila akijaribu kuingia hajui, haelewi. Sasa kilichotoka ameweka picha za baba, za mama, za wajomba, za bibi, za nani, ziko kule zimejaa. Ziko hata kule. Jamaa akachukua picha kama 6 hivi akazitengeneza. Ukiziona unalia. Yaani mama yake kavuliwa, anafanya mambo ya ajabu na mtu mwingine, baba yake sio anafanya vitu vya ajabu, yeye mwenyewe anafanya vitu vya ajabu. Yaani ni vurugu. Halafu nikamwambia baada ya wiki moja, naambia dada, unajua zile hela nilizokuwa nakupa na zile zawadi, sasa unatakiwa uzirudishe. Kivipi? Usinibabaishe sijui nini. Nikurudishe. Wamezuzana zodana, akachukua akamtumia picha ya kwake kwanza. Yuko kamvua vua, yuko tupu.
Amedhalilisha sana.
Zalilisha sana. Anasema hizi kama hujaleta 500,000 sasa hivi. Umeona?
Naziweka kwenye mtandao.
Anaanza kuchomolewa pesa.
Anaanza kuchomolewa bila yeye kufikiria kwamba iwe na isiwe hata ziende kwenye mtandao potelea mbali, badala ya kupoteza hizi pesa. Dada watu kachukua 500,000 katuma. Amekwenda jamaa kamchapa mpaka milioni 2.
Mm.
Sasa anarudi nyumbani, kila akirudi jioni hali anaingia chumbani analia. Akiulizwa ni kwa nini, baba yake amwambii, mama yake amwambii. Sasa baada ya hapo akabidi rafiki yake ndo akamwambia, rafiki yake kwenda kwa wazazi wake kwenda kumwambia, bwana kuna 1 2 3.
Mm.
Huyu ameshakamatwa kwenye mtandao, ametengenezewa mapicha ya ajabu ajabu, anadhalilishwa kwenye mtandao. Lakini jamaa hajatuma. Mama naye kusikia akachanganyikiwa, hebu tumpigie. Wakampigia, naambia ni kweli mama, huyu nilimpa 1 2 3, kwani hajakwambia mlichokuwa mnakula cha kwangu? Umeona? Kwa hiyo alichokifanya tena mama, badala ya kukomaa na kugangamaa na kuachana na hiyo hata potelea mbali katakacho kuwepo, ambia kumbe hata mama na wewe picha yako ninayo, na mama naye katumiwa keshe, alikuwa hajawahi kuiona, akaiona kwenye simu ya mtoto wake.
Mm. Mm. Mm.
Baada hapo akachanganyikiwa mama naye, sasa baba tufanye shilingi ngapi ili tuyafute yote?
Mm.
Anasema basi leteni milioni 3. Akachukua milioni 3 akapeleka. Jumla kama milioni 5.
Mm.
Sasa baada ya pale wakaona sasa, wakaanza kila mama baada akakosa uvumilivu, anakutana na marafiki, jamani nani atakusaidia, nani atakusaidia? Wakasema bwana kuna TCRA wako pale.
Mm.
Nendeni TCRA. Wakaja. Kuja, naomba dada unisimulie umeingia ingiaje huko. Akanipa story yote niliyoieleza.
Mm.
Lakini nikamwambia dada, hapa hakuna ujanja. Gangamara kabisa, nenda kablock akaunti zako zote, kafute akaunti zako zote za Instagram, za nini, hiyo email kule.
Mm.
Tutaripoti namna gani ya kuiblock.
Mm.
Lakini wewe nenda kabadilishe line, kabadilishe kila kitu. Utapoteza mawasiliano, lakini itakusaidia.
Mm.
Kwa hiyo akafanya hivyo. Kwa hiyo matokeo yake, chanzo kikubwa hapa ni urafiki.
Mm.
Kwa hiyo nyinyi ni rahisi sana, naongeza followers, urafiki, ongeza followers. Lakini uwe makini kwa sababu mwisho wa siku wanaweza wakakuibia. Kwa hiyo madhara yapo ni mengi. Na sisi kama TCRA kazi yetu ni kusema, kwa sababu hatuhusiki na kukamata na kufuatilia masuala ya jinai. Sio jukumu letu. Sisi kazi yetu ni kuwapa elimu. Kwa hiyo ukipata madhara yoyote nenda polisi. Ukipata madhara ya kutukanwa kwenye mtandao nenda polisi. Kwa sababu law enforcers wanaosimamia hii sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 ni wenzetu wa jeshi la polisi, na wala sio mamlaka ya mawasiliano.
Mm.
Kwa hiyo usije ukasema kwamba TCRA alikuja Tanga akatoa elimu, yuko wapi atusaidie kwenye hili jambo. Hapana, sisi hatuna mamlaka ya kufanya hivyo. Sisi kazi yetu ni kuwasaidia kwa kuwapa elimu na kuwaletea teknolojia ya kujiepusha na matapeli ambao anataka kukutapeli. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya madhara madogo ambayo yapo, lakini kikubwa zaidi ni wengi wanalia, na wanalia kwa sababu wengi wanaona kwamba ni rahisi zaidi.
Mm. Eh.
Siku zote tunasisitiza, unapopata simu yoyote kutoka kwa mtoa huduma ni lazima iwe namba 100. Lakini bado sasa hivi watu ukiongea hapa, ukitoka unaweza ukakuta mtu anakuambia alinipigia kwenye namba hii. Hapana, tunasema mawasiliano yote yanayofanyika kati ya mtoa huduma na kampuni,
Mm.
kampuni na mtumiaji wa mawasiliano ikiwemo mimi na wewe na mtu mwingine ni namba 100. Ukipata namba nje ya 100, jua huyo anataka kukuibia, achana naye, kimbia. Najua inawezekana ukamwambia wewe nimesha kungamua, mbona upigii namba 100, atakutukana.
Mm.
Sasa akisha kutukana, tukaja na teknolojia ya kuhakikisha utupe taarifa tu. Chukua hiyo namba ambayo ilikupigia, ingia kwenye ukurasa wako wa ujumbe mfupi, alafu tuma kwenda namba 15040.
Mm.
15040 kisha enda, itaenda jeshi la polisi, itakuja TCRA na itakwenda kwenye makampuni ya simu. Na kinachofanyika, tutakachokifanya ni kufunga ile line pamoja na namba yake ya NIDA iliyotumika kusajili ile line. Inawezekana namba ya NIDA ilitumika kwa ajili ya mtu ambaye alisajiliwa bila kujua, ikaingia mtaani kwenda kufanya utapeli wa namna hiyo.
Mm.
Lakini pia tunawaomba wananchi tusichoke kuhakiki laini zetu kwa kubonyeza nyota 106 alama ya reli, kisha fuata yale maelekezo. Ukienda namba 3 itakwambia kwamba angalia namba kitambulisho chako cha NIDA kimesajili laini ngapi za simu. Kwa hiyo ukiingia pale unaweka namba yako ya NIDA. Angalizo tu ni kwamba usiweke zile alama za kutoa, zinazotenganisha kati ya grupu moja la namba na lingine. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, mkeka utashuka pale kwamba kitambulisho chako cha NIDA kimesajili laini 1 2 3. Kwa hiyo laini kama uzijui 2 au 1, kafute, manake uondoe.
Mhm.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo itakuwa salama. Lakini najua Tanga watakuwepo, hata sehemu zingine nilikotoka wapo.
Na wakosi.
Wale wote ambao wamesajili laini na kuwapa ndugu zao, wameweka rehani maisha yao. Kwa sababu mimi ukisajili laini ukanipa, sina madhara yoyote. Ni mtukane mwandishi, ni mtukane nani, atakaye kuja kukamatwa ni wewe, sio mimi. Kwa hiyo wale wote waliosajili laini wakafikiri wamewadanganya TCRA au wamedanganya mamlaka nyingine, sio, wamejidanganya wenyewe, kwa sababu tatizo lolote litakalotokea litakwenda moja kwa moja kwa mtu ambaye alisajili kwa kutumia alama yake ya kidole. Kwa hiyo tunachokifanya, tunawasisitiza watu wahakiki au waangalie usajili. Wakishaangalia ili waweze kufuta namba ambazo hawazitambui. Na kingine kama nilivyosema, tusipeleke picha za watoto wetu kwenye mitandao.
Mm.
Wale watoto hawajui kinachoendelea, watakuja kukulaumu baadaye, lakini wanaweza hata wakakuchukia milele baada ya kugundua.
Mm.
Maanake sasa hivi ni fashion.
Na hii inafanyika sana hasa kwa watu maarufu. Eh.
Birthday zile unamvalisha mtoto ana kichupi alafu unatupia kwenye mitandao, haikusaidii.
Mm.
Maanake kesho na kesho kutwa yule mtoto atakuza hivi baba au mama, hivi mlikosa picha ya kuweka kwenye mtandao mkaamua kuweka hii.
Mm.
Maanake yule mtoto hawezi tena kuzifuta, zipo zitakuwa zimebaki.
Mm.
Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tunasisitiza kama mamlaka usalama mtandaoni ni pamoja na kulinda faragha za kwako katika maisha yako, lakini sio pia kuwa na uraibu wa matumizi ya mitandao, kwa maana ya kupakia kila kitu unachokiona kwenye mitandao alafu unapandisha kwenda kwenye mitandao.
Mm. Hiyo ni hatari sana. Hii ni elimu ambayo tunaitoa hapa msikilizaji. Niko naye hapa Mhandisi Francis Mihayo, yeye ni meneja wa mamlaka ya mawasiliano kanda ya kaskazini, nikimaanisha mkoa wa Tanga, kuna Manyara, kuna Arusha pamoja na Kilimanjaro. Niko naye hapa studio kwa ajili ya kuweza kuongea yale yanayohusu masuala ya usalama mitandaoni. Sijui kama kuna kitu nakipata, basi ujumbe wako utaweza kutuandikia kwa wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube yetu. Lakini kama utakuwa na maoni ya ziada ama kama kuna swali pia unaweza ukatusaidia. Hili ni jambo la msingi sana. Tunaongelea usalama mitandaoni na wengi tumeingia katika hatari hii kwa sababu tunahitaji marafiki. Wanasema kwamba nikiwa na utajiri wa marafiki basi labda siwezi kufa njaa ama siwezi kupata shida. Lakini angalia ni aina gani ya rafiki ambaye haumfahamu, anakuja tu kwenye mtandao, hususani katika hizi WhatsApp ambazo huwa tunazitumia. Mtu anaweza akakuona sehemu namba yako akaichukua, baadaye akakufuata inbox akakwambia kwamba nahitaji tuwe marafiki. Unashangaa amekuuliza namna hiyo, nahitaji kuwa marafiki, na wewe unaungana naye bila kujua anajishughulisha na nini ama amekuja kwako kwa lengo gani. Kwa hiyo ni wakati wetu kuweza kuwa makini katika kila ambacho tunakifanya. Hii ni vizuri sana. Mr. Mihayo, sasa hivi tunaona kuna wimbi limeendelea kujitokeza na wengi wanaona labda sijui nguvu ya elimu labda haifiki kuhusiana na hizi linki ambazo huwa zinatumwa, lakini baadaye watu wakiingia wanakutana kumbe yule mtu ni masuala ya kitapeli. Zile linki sijui huwa zinapata kibali kwa aina gani, ama kuna utaratibu ambao umeweka kwa ajili ya kufuatilia hao ambao wanaachiachia linki kwamba jiunge, sijui natoa masomo ya aina kitu fulani. Ukifika yale masomo hayakuti, unakutana ni kikundi cha kitapeli.
Kwanza kabisa linki zote zina utambulisho, na ndio maana kwa Tanzania tuna utambulisho ile wa kikoa cha .tz.
Mm. Mhm. Ndio.
Maana ukiona linki yoyote inazungumzia labda tuseme www.radiohuruma.co.tz, ile unajua ni linki halali kabisa inayotambulika.
Mm. Inayotambulika. Ndio.
Lakini vile vile wakati unaiangalia pale, lazima uanze na kitambulisho kile cha mwanzoni. Kuna kitambulisho kinajulikana kama HTTPS.
Mm.
Sawa? Ukiona linki imetumwa imeanza na HTTP haina S, kimbia, ujue hapo ni utapeli mtupu.
Mm. Mhm.
Ukikuta kuna HTTPS pale unaweza ukapoteza muda ukaangalia Ukajua ni kitu gani ambacho kilichopo pale.
Mm.
Kwa hiyo hizi linki lazima uangalie ni linki gani, na mara nyingi tunasisitiza sana, na ndio hata nyinyi wa radio tuliwaambia mbadilishe, lazima muwe na email address za kikoa cha .tz. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hiyo, kwa sababu tunajua taarifa ambazo utakuwa unaziweka zitakuwa ni taarifa ambazo ni sahihi, kwa sababu na kikoa cha .tz ambacho kimesajiliwa na mamlaka ya mawasiliano. Lakini hizi linki zingine, kwa sababu waga zinakujaga mpaka linki za mabenki yetu makubwa hapa, anakwambia sijui hii nini, lakini ukiangalia address kule ina kikoa kimeandikwa tu HTTP, hakuna S.
Hakuna S.
Ukifungua ndani unaanza sijui uanze kupiga kura kufanya nini, unataka kuibiwa. Wameweka pale nembo na picha ya benki nzuri kabisa, lakini akichungulia sema da, hapa ngoja niende. Ukienda mwishoni, mwisho atakwambia weka kitu fulani, matokeo yake utaibiwa. Kwa hiyo hizo linki ili uweze kuzitambua ni lazima kwanza ziwe na utambulisho wa HTTPS, lakini vile vile kama kitambulisho chake kina kikoa cha TZ, pale unaweza kuwa salama zaidi. Yeah.
Kwa umuhimu kwanza kujua.
Lazima kujua kwanza.
Wanawake wengi wanakamatika hapo. Anajua sasa hivi watu wengi wanatafuta ajira, ajira zimekuwa ni ngumu. Kwa hiyo wanasema mimi nafundisha masomo ya ujasiriamali. Kwa unakuta mtu anaingia, ngoja nianze kujifunza. Moja kwa moja angalie habari hiyo sijui HTTPS, yeye anaingia tu moja kwa moja, hatimaye sana anajikuta anaingia kwenye ile wimbi la utapeli. Tuendelee kuwa makini. Lakini kama umekutana na namba ya kitapeli tumekwisha kuambiwa hapa, tunaweza tukatumia ile 150 40 kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa kwa mtu ambaye labda anakusumbua. Na sasa hivi kwenye simu yangu mimi binafsi zimepungua zile message za tuma kwa namba hii.
Yeah, na hiyo ni faraja, tunapata mrejesho kwamba zimepungua, lakini vile vile sisi kama mamlaka ya mawasiliano pia tumeanzisha huduma kwa mteja wa TCRA. Tuna customer service office ya kwetu, na yenyewe sasa inapatikana masaa 24. Kwa nini? Wewe kama unatupa huduma, tuseme wewe ni kampuni ya simu Victor, tukaona nikaja mimi kwako kupata huduma sawa, halafu nikakuta huduma yako mbovu mbovu kweli kweli, yani huna support, yani ninapata matatizo, network haipatikani vizuri, hunipi ushirikiano wa kutosha, nikikwambia unakuwa mkali.
Ndio. Shida.
Tukasema sasa wewe tutaarifu TCRA, na tutaarifu kwa kutupigia simu kwa kupitia namba 08 00 00 82 72, 08 00 00 00 88 72. Hapo katikati kuna 04, unaenda na 0 alafu 8 04 zile 82 72.
72.
Sasa tuambie, huyu mtoa huduma wa kampuni fulani sijalizika naye, ana 1 2 3, au huyu uliyempa leseni ya kusafirisha vifurushi na vipeto sijalizika naye, naye ana shida. Na vizuri zaidi, sisi mamlaka ya mawasiliano tunakwenda kidijitali, tunarahisisha kila kitu. Kwa mfano hao wenye leseni za vifurushi na vipeto, na wewe unaweza ukawaangalia hapo hapo ulipokaa.
Ndio.
Ukibonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, nenda namba 8 ajira na utambuzi, halafu nenda namba 9 TCRA, halafu utakwambia angalia aina za leseni, angalia kama leseni ya mtoa huduma ni hai. Wewe nenda namba 2. Umeona? Kwa mfano wewe unamiliki mabasi yanafanya safari ya kusafirisha vifurushi na vipeto, ni labda Victor Transporters. Wewe unaangalia pale, angalia aina ya leseni kama iko hai, wewe ukibonyeza pale, ikifuatia pale unaandika Victor Transporters bila hata kujua namba yake ya leseni. Sasa itakwambia huyu Victor hana leseni. Kwa nini sasa wewe hutaki kutuma kifurushi na kipeto kwake? Kwa sababu Victor akipoteza mzigo wako, mimi siji kukusaidia kama msimamizi wa sekta, kwa sababu ulituma mzigo kwa mtu ambaye hana leseni. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo tunayaangalia kwa undani zaidi, kukurahisishia wewe, kukufanya wewe teknolojia iwe karibu na wewe. Yeah.
Vizuri sana. Basi ndivyo ambavyo tunakwenda msikilizaji. Hapa naamini kuna vitu ambavyo unajifunza vya kukimbia. Sio kila kitu cha kukimbilia. Ujue kuna vya kukimbilia na vya kukimbia.
Kama kuna hatari yoyote ambayo unaiona kwa mujibu wa jinsi ambavyo ndugu mhandisi anaeleza hapa, unakimbia na usirudi, usigeuke nyuma. Kama unaona dalili na ishara za kitapeli pia unakimbia, usigeuke nyuma. Hakikisha tu kwamba kila ambacho unakifanya katika matumizi yako ya mtandao hakileti athari katika maisha yako. Imetolewa mfano hapa, kuna dada huyu ambaye karibu mamilioni ya pesa amepotea, ni kutokana na kutokuwa na ule umakini. Lakini kuna wengi yanawatokea. Unaweza ukatuambia na wewe pia katika njia ya message, utuambie ni kitu gani ambacho umekumbana nacho na kupitia elimu hii ni kipi ambacho umeweza kujifunza, kwa sababu tunahitaji watu wabaki salama katika matumizi ya mitandao. Kila jambo likija lina hasara na faida zake. Kwa hiyo tutambue pia mitandao ina faida, lakini kuna hasara, lakini hasara hii ndani yake pia kuna maumivu makubwa ambayo watu wameyapata na kudhalilishwa na mengi tu ya kadhalika. Kwa wale ambao tuna watoto wadogo, tunaambiwa kwamba tuzingatie, mtoto ni mtoto, usimweke katika mitandao, baki wewe katika mitandao, lakini yeye mwache kwa wakati wake ukifika ataamua mwenyewe aingie katika mitandao, aonekane ama atambulike kama mtu gani. Hili litakuwa ni jambo jema. Najua kuna watu watakuwa wanaendelea kujiuliza sana sana masuala ya usalama wa mitandaoni, ni kipi zaidi hapa cha kufanyika? Ni kitu ambacho kinaonekana kwamba kinachelewa na kitachukua muda, kwa sababu hawa watu ambao wanajishughulisha na masuala kama hayo ya kuweza kuwachafua watu na pia kuwatapeli watu wanaendelea kubuni mbinu mpya kila kukicha. Ni namna gani ambavyo elimu hii inaendelea kusambazwa? Maana TCRA yenyewe kazi yenu ni kuelimisha. Ni namna gani ambavyo elimu hii mtaitilia mkazo kuona kwamba wale watu hawawezi kufanikiwa zaidi?
Kwanza kabisa niseme kitu kimoja, wizi sasa hivi umebadilika. Zamani wakati tunakuwa kule tulikuwa tukisikia jamaa ameibiwa, kuna mawili, wamevunja dirisha au wamekuja na jiwe kubwa alikuwa anaita Fatuma lile.
Fatuma
Anakuja jamaa wanahesabu 1 2 3 ti, mlango unafunguka.
Wanarusha.
Sasa hivi haipo hiyo. Kila kitu sasa hivi Fatuma na kuvunja dirisha kumerudi kwenye teknolojia. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunaendelea kuchukua hatua, lakini kikubwa tunaendelea kuwaelimisha wananchi. Lakini niseme tu, tunasema tutaendelea kusema, lakini wanaosikia ni wachache. Kwa maana unaweza ukasema sasa hivi hapa wanaotusikiliza, lakini baada ya hapa mtu akapigiwa simu na namba ya kawaida, halafu akatoa ushirikiano, matokeo yake akaibiwa. Kwa hiyo ule wizi kama ulivyosema, watu wanazidi
Kubuni mbinu ambazo
kubuni mbinu mbalimbali ambazo kwa kweli zinaleta shida.
Hadi mtu anayejiita msomi naye anakamatika.
Anakamatika. Kwa mfano mtu anaweza akakwambia labda mama katoa mkeka, kwamba mama atatoa mkeka siku fulani, alafu fanya mambo ili wewe ndio kupata nafasi.
Maana naye anakuja kisomi.
Watu wameibiwa kwa mtindo huo. Sasa unajiuliza hivi kuna kitu gani ambacho kimekupeleka?
Mkeka huu.
Kama ni haki yako si utapata tu. Kwa nini unaingia kwenye mtego wa namna hiyo?
Ndio.
Kuna rafiki yangu aliibiwa bwana, hivi hivi. Anaambia bwana tena jina langu linatumika kwamba rafiki yako yani yuko anauma kweli kweli yani. Kwa hiyo unatakiwa umtumie hela shilingi ngapi? 200,000. Niko naye hapa hospitali bwana, hata kuongea aongee. Wakati mimi niko naendelea kutoa elimu kule, naambiwa siongei. Akaibiwa 200,000. Baadaye ananitumia message, pole sana, nasikia ulikuwa umelazwa. Kumbe sio. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia rafiki yangu, yani bora usingeniambia. Kwa sababu wewe mimi kila siku tuko pamoja, tunaongea haya maswala. Kwa nini umekuwa rahisi? Unajua sijui upendo, sijui nilichanganyikiwa na uchanganyikiwa na nini? Hakuna hela rahisi. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu, tuendelee kusema na tutasema, lakini huu wizi utaendelea kuwepo tu kama sisi hatutaweza kubadilika na kuelimika zaidi. Na siku zote watu wanatishwa, mtoto kadondoka, sijui mtoto yuko hospitali, sijui tuko naye hapa. Umeona? Wewe mwambie tu kama amedondoka basi msafirisha aende hospitali, nitakuja kumchukua mimi mwenyewe. Utaona matusi utakayopata. Kwa hiyo ukishatukana wala usihamaki, tusaidie tu kupeleka kwenye 15040 ili tuhakikishe kwamba tunawaondoa hawa jamaa, ama kama sio kuwapunguza kabisa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, haya mambo ya wizi yapo na yataendelea kuwepo so long sisi hatubadiliki.
Ndio.
Kipindi kile watu walibadilika yakapungua, wameweka mafensi makubwa, maukuta. Mimi nazaliwa Kule kijijini tulikuwa hatuna fensi ya nyumba kubwa. Watu wanaweka sasa hivi magrili, yani hata kutoka inakuwa shida.
Na umeme kabisa.
Sasa hivi wanachomelea na magrili magumu magumu zaidi. Lakini na wewe, sisi tunavyoendelea, chomelewa na wewe magrili sasa kwenye teknolojia. Usikubali kuwa mrahisi. Ukiomba kitu chochote, kataa, kata, kata, kimbia, sema mimi sihitaji tena kwa sababu wewe najua ni mwizi. Basi. Yeah.
Kuna hatari, wakuta watu wengine anakwambia nafasi za kazi zimetoka, labda za polisi.
Ndio.
Alafu baadaye anakwambia tuma kiasi fulani ili uweze kupata nafasi. Na mtu kutokana na ule uhitaji wake anashawishika.
Na ndio maana nasema shortcut hizi, njia za mkato mkato hizi ndio zinawafanya watu waibiwe. Nani amekwambia wametangaza kazi taasisi fulani, alafu wewe nani nakwambia kwamba mpaka utoe hela 500,000 ndio upate? Na mtu mwenyewe hata kumuona hujawahi kumuona. Na wazee wetu kwa mfano sasa hivi wengi wanaokaribia kustaafu, wengi kwa sababu wanaowazunguka wanajua kabisa Victor kesho kutwa atastaafu. Wale matapeli wanaanza kuwa karibu na wewe, aidha kwa kupitia ndugu zako, kwa sababu wanasema bosi wetu atastaafu lini. Halafu wanakuwa tu wakishamaliza wanaanza kuwaingiza kwenye mitego ya ajabu ajabu ya pension. Unajua mimi hapa ni utumishi bwana, mimi nataka nikusaidie pension yako, kuna makosa, tunahitaji marekebisho ya nyaraka hazijakamilika, hazijafanya nini. Hey! Waambie mwajiri wangu ndo mwenye nyaraka. Wewe ni kama nani? Hata kama ni utumishi, taratibu wa kwanza sikiliza, hakuna mtu yoyote aliyoko kwenye mamlaka juu atakuja moja kwa moja wewe kwako mtumishi bila kupita kwenye uongozi. Kwa mfano hapa Radio Huruma hapa, si ndio? Radio Huruma haiwezekani wakaja moja kwa moja kwa mtangazaji kama wewe hapa. Lazima watapita kwenye huko juu wakimtazama Victor yuko wapi. Kwa hiyo watu wengi waelewe, mtu yoyote akijiita natoka sijui utumishi natoka wapi, haji moja kwa moja. Kwanza ana afisa tawala wa mkoa rasi, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna katibu tawala wa wilaya, kuna afisa elimu. Sasa watakujaje moja kwa moja kwako? Wewe kama ukiona wa namna hiyo, waambie bwana, mwambie bosi wangu ambaye ni afisa elimu, au mwambie bosi wangu ambaye ni mkuu wa shule, kama wewe ni mwalimu wa kawaida. Lakini ukitoa ushirikiano tu kwamba nyaraka zimepungua zimeenda nini, utaibiwa.
Kwa makini.
Kuwa makini.
Nataka tunazungumzia usalama wa mitandao, lakini matumizi ya mitandao. Kuna vifaa ambavyo huwa tunavitumia zaidi sana, tunatumia simu. Simu kuna wakati mtu anaipoteza. Tuchukulie katika upande wa kuibiwa, imeibiwa. Yule anayeiba anatumia fursa zile dakika za mwanzo kwanza kutuma message kwa namba ambazo anaziona pale, akihisi labda ni marafiki na ndugu, labda mimi ninaumwa, labda nimepata tatizo fulani, tuma pesa, tuma pesa. Baada ya muda akija akigundua kwamba iliibiwa na wao pesa zao zimepotea, wanakuwa washachelewa. Ni kitu gani ambacho unaweza kuiambia jamii juu ya matumizi ya simu na kuilinda simu pindi ambapo itaibiwa, yule muibaji asije kuitumia vibaya?
Kwanza kabisa unavyoibiwa simu, kitu cha kwanza ni kutoa taarifa kwenye kampuni yako ya simu ambayo inakupa huduma, wafunge ile simu, wafunge ile line isifanye kazi.
Fanye kazi.
Lakini kama una uwezo wa kupata simu haraka haraka, watumie jamaa zako kwenye magrupu yako, sababu ukienda ku renew line na ukachukua simu nyingine, taarifa zako zinaweza kurudi asilimia kubwa. Waambie jamani, mimi nilipoteza simu, kwa hiyo ukipata message yote inaweza ikawa tatizo, inawezekana inatumika kwenye wizi. Lakini yoyote yule, kama unatambua ukitumiwa message ukaambiwa mimi naumwa, mimi sijui na shida hii na hii na hii, usitume hela kabla ya kumpigia huyo muhusika, kwa sababu waka wanaweka mtego pia.
Yeah.
Wanakuambia usinipigie, ukitaka kunipigia nipigie kwenye namba hii, sina hata uwezo wa kuongea. Umeelewa? Ukishaona namna hiyo, anayetoa tahadhari, mgonjwa huwa hatoi tahadhari ya kusema kwamba usinipigie kwa sababu siwezi hata kuongea. Huwa hatoi tahadhari. Mgonjwa anataka faraja, anataka kufarijiwa, kuhakikisha kwamba nimepewa pole na mtu fulani kwa sababu amenitambua na kuja kuniona. Lakini ukiona anaanza kukuwekea vigezo kwamba aisee, usifanye nini, usipige kwenye namba hii kwa sababu mimi siwezi hata kuongea, ujue huyo ni tapeli, hawezi kuongea.
Usipige.
Kuwa makini sana. Lakini kuna swala pia kwenye simu zetu hizi kuweka zile namba za kuingilia ama password zetu. Kina muhimu gani hiki kitu?
Ndio maana nimesema tusiweke mwaka wa kuzaliwa, kwa sababu ukiweka mwaka wa kuzaliwa nikijua mimi nimechukua simu ya Victor naifungua.
Naifungua.
Lakini kitu kingine, tusinunue simu mkononi. Simu haziuzwi kama njugu. Simu haiuzwi kama unavyoenda kununua nyanya. Kwa sababu ukiona mtu anakuuzia simu mkononi, anakuingiza matatani. Inawezekana ile simu iliibiwa, ikatupwa line, ikawekwa sokoni. Ikija maana yake ni kwamba tunaambia Victor, hii hapa shilingi simu inauzwa 400,000, lakini yeye anakuambia anakuuzia 150,000. Ujue kuna shida. Ukichukua tu kwa 150,000 ukatia line yako, unatiwa kambani. Watu wanasema unakamatwa, sababu tayari wanajua kabisa hii line hii iliyowekwa kwenye hii simu fulani iliyoibiwa ndio mwizi aliyekuwa na ile simu. Wewe utakuwa umenunua 150,000, unaweza ukaingia kwenye matatani ukajikuta unapoteza hela nyingi sana, kwa sababu utakuwa wewe ndio umejulikana ndio mwizi, na uombe tu kwamba ule wizi uliofanyika wa kuiba simu haukuambatana na madhara mengine kama ya mauaji au kujeruhi.
Inakuwa hatari zaidi.
Inakuwa hatari zaidi.
Basi tuko katika kumalizia, msikilizaji na mtazamaji wetu, kama haujapata kitu unaweza kuendelea hiki kipindi kurudia kukitazama mara kwa mara, lakini pia kupitia Radio Huruma hapa, hiki kwa sababu ni kipindi cha muhimu, basi mara kwa mara tutakuwa tukirudia kwa ajili ya kuweza kuelimishana, lakini pia kupitia habari zetu tutaendelea pia kuhabarishana kwamba nini ambacho kinaongelewa. Hizi si porojo, kama hayajawahi kukukuta basi hiyo siku utasema kwamba kweli mhandisi Mihayo alikuja Radio Huruma akaongea na leo nimekutana nacho. Basi tunakwenda katika hatua ile ya kumalizia. Kwa chochote unaweza kuongea na watazamaji na wasikilizaji wetu tukiwa tunaenda katika kuhitimisha. Mhandisi Mihayo.
Kwanza kabisa nirudie tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, maanake sio mchezo kukaa saa nzima hapa unaongea huku na mnafurahia.
Mm.
Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema namna hiyo, lakini niseme tu yale yote tuliyoyazungumza. Tumezungumza mambo mengi na ya msingi kabisa ya kujiepusha na matatizo ambayo yanaweza kutokea kwenye mtandao.
Mm.
Tulianzia kwenye upande wa namna gani tuweke nywila zetu.
Mm.
Tulisisitiza kwamba tusiweke mwaka wa kuzaliwa, lakini tukatoka pale tukaingia kwenye internet huku tukasema na kwenyewe tuweke nywila ngumu ambayo mtu hawezi kuiona kwa urahisi zaidi.
Mm.
Lakini tukasisitiza pia kwenye mitandao kwa undani zaidi, picha tunazozipakia ziwe ni picha ambazo haziogopi wala picha ambazo haziwezi kuleta madhara baadaye kwa maana ya udhalilishaji.
Mm.
Lakini tukasema watoto wetu tunapopakia zile picha lazima tuwe waangalifu, tunaweka picha za namna gani. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukatoa namba za mawasiliano ambazo zinahusiana na kuwasiliana na huduma kwa mteja wa TCRA, lakini namna gani ya kuhakiki namba zetu. Lakini kitu kingine tukasisitiza zaidi mawasiliano yanayofanyika kati ya kampuni na mtumiaji wa huduma kutoka kwenye ile kampuni kupitia namba 100. Kwa hiyo tukiyazingatia haya na kuacha kutoa ushirikiano kwa mtu yoyote ambaye anataka kukuibia, maana yake tutaenda tunapunguza taratibu na kuhakikisha kwamba tukifika muda fulani angalau tutapumzika kwa dhati zaidi ukilinganisha na hapo mwanzoni.
Mm.
Lakini niwaombe watu tunayozungumza wayazingatie kweli kweli. Usinunue simu mkononi, sababu simu inayouzwa mkononi ni simu ambayo ina walakini, inawezekana kabisa ni simu ambayo imeibiwa. Na tukasema tusichangie vifaa vya kimawasiliano ya kielektroniki, manake sije nikakupa simu yangu nikakuazima, wewe ukaniazima simu yako.
Mm. Mm.
Lakini vile vile tukabadilishana neno la siri kwa maana ya nywila na password, tusipeane.
Mm. Mm.
Password ni siri yako, simu ni siri yako, na simu ni mali yako, wala haina ubia na mtu mwingine.
Mm.
Baada ya kusema hayo, niwashukuru pia Radio Huruma kwa ujumla, management kwa ujumla, kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na niombe tu mnipokee.
Huruma. Mm.
Mimi ni mgeni kwa Tanga, kwa hiyo na ni mgeni kwa kanda ya kaskazini.
Karibu. Mm.
Nimetoka kanda ya ziwa kama nilivyosema, nimekaa muda mrefu. Kwa hiyo najaribu kujifunza maeneo mbalimbali, najifunza taaluma mbalimbali, lakini najifunza na tabia na maisha ya sehemu mbalimbali, huku tukiendelea kuelimishana kwa ujumla.
Mm.
Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana, niwatakie siku njema.
Yeah, asante sana. Basi nikwambie sana jambo la muhimu mtazamaji wa Huruma Online TV, lakini msikilizaji wa Radio Huruma FM. Jambo la muhimu ni kuzingatia usalama wako binafsi. Wewe mwenyewe ndo mtu wa kwanza kuweza kuchukua hatua kujilinda kabla mwingine haja kulinda. Mi naamini majukumu ni makubwa sana wewe ambao unayo, kwa sababu kuna wakati mtu unajiingiza kwenye matatizo mwenyewe na elimu ulishapewa. Sasa ni kwa nini uendelee kuingia katika matatizo? Na ni kwa nini pia unapopata elimu usimwambie na mwingine asiingie katika matatizo? Ukificha ficha mtoto wako ama ndugu yako wa karibu anaweza akadhurika kupitia mitandao. Kwa hiyo inabidi sisi tuchukue hatua. Usalama binafsi ndio ambao unahitajika. Mimi nikushukuru sana, sina mengi kwa sababu mengi yameweza kuzungumzwa. Kwa hiyo mimi nikushukuru, uendelee tu kuitazama na kusikiliza pia Radio Huruma. Nilikuwa naye Mhandisi Francis Mihayo, yeye ni meneja wa mamlaka ya mawasiliano kanda ya Kaskazini. Anasema yeye ni mgeni, lakini sisi tunasema ameshakuwa mwenyeji kwa sababu tayari amekwisha kuanza kufanya kazi na kikubwa ameingia katika studio za Huruma FM. Kwa hiyo tayari amekwisha kuwa mwenyeji. Tumeongea mada ya usalama mitandaoni. Naamini ambaye nimekuongozea mada hii naitwa Victor Mkelo. Asante sana kwa kuweza kutusikiliza, lakini pia asante kwa kututazama.